Fine, fine.
Naona leo umepiga luku.
Ah, leo nimepiga luku ile mbaya man.
Aha.
Niko wangu Niko sete.
Uko wangu. So leo tuko hapa event ya Kezia wa Kariuki. Maybe you can start by telling us ni uhusiano upi mlionaye na mbona ukafika hapa?
Oh, na Kezia. Kezia ni beste wangu sana. Ni rafiki wangu sana kwa industry ya music by the way. Yeah, sana sana, that's why tulikuja.
So wakati mbona mja perform by the way?
Tumeperform
Tumeperform.
Oh, sikuwa.
wewe. Labda hujaona wewe.
Hukuwa labda hukuwa.
Aha.
Umechelewa.
Eh, umechelewa, umepigwa na idhaa bana.
Tulikuwa kula githeri.
Aha.
Umepigwa na idhaa.
Eh.
Aha. So pale online tumeona the trending news about Joy Janet. Ah, mbona mnachoma kule alafu tena tumeona Muigai ameweza kuwataka akisema ya kwamba uachane na maisha yake.
Ah.
Maybe hebu tujibu hayo.
Sasa mambo na Joy Janet na Muigai Junior. Unajua kuna siku nilikuwa na dai yako kadem. Lakini Muigai Junior anajaribu kuninyang'anya. Sasa ati jua kona dinga na mimi sina dinga, naendaga miguu. So ananivutia vumbi, anaenda kutafuta kwenye natafuta. That's why alileta noma, lakini simtambui.
Na msimamo wa Joy uko wapi?
Sasa naye unaenda, unajua ni kama ndege hajulikanagi. Hajulikanagi fomu ni gani.
Kuna msichana umekuwa ukiweka pale hivyo WhatsApp status zako, labda unaweza tuambia huyo ni nani? Ni bibi yako, ni demu yako ama ni nani?
Na huyo ni wife. Huyo ni wife wa Miae.
Labda unaweza tuambia mlijuanaje ama mlipatana bado ukiwa chokora?
Hapana, hatukupatana nikiwa chokora. Tulipatana tu mahali nikiperform kama venye niko nimekaa huku kuperform. Tulijuliania huko. Kwanza akanipea kisi ile goli. Nikasikia kuanguka. Alinimumunyaga mbele ya kirindi na hatujuani man.
Alafu mkathigidha ama vipi?
Hapana, hatukudhigidha. Sasa tulidhigidha baadaye.
Chokora, kuna watu wao wanashindwa sana stori yako na Joy ilianzia wapi? Ningependa tu tugusie tu kwa ufupi ilipoanza.
Okay, mambo na Joy Janet. Unajua kwanza siku hiyo sikuwa nimeoa. Joy Janet alifanyaga hivi, alikuwa na event pale Thika. Sasa akaniitaga hiyo event na sikuwa imuona. Sasa nilikuwa namuonaga tu kwa TV pale na natamani tu kumuona. Unajua ama ushaiona kitu unakiadmire. Sasa siku moja nikienda pale kwa lounge, MC akasema ati nipewe hug, ai ai ai, nikasikia kuanguka man, nikasikia tu kufiru. Sasa kutoka hapo nikafiru, nikasikia kama hata siwezi toka huko man.
Na mbona ulioa ukijua yuko?
Na sasa unajua sasa mimi nataka kama bibi kama wanne hivi watano.
Juzi vile tulifanya naye exclusive pale Githurai, eh? Watu walisema kwamba wewe umechizi kwa sababu unamtaka mtoto wa shule. Aha.
Okay, ngoja nikwambie kitu moja. Si umesikia mimi naitwa Chokora ya Kanairo na nilikuwa chokora. Sasa unajua bagi inaendaga hivi inarurumuka, inaendaga hivi inaleta mashete, inaleta moshadha. So inaendaga hivi inanionyesha Joy, alafu inaenda hivi inamtupa kama saa hii amefutika. Sasa kuna time zingine inamletaga.
Baada yake kusherehekea miaka 18, kwa sababu saa hizi amefikisha 18 years. What next? Tunatarajia nini kutoka kwako?
Unajua kuna interview nilikuwa nimeona akifanyiwa akisema mwenye anamdai amtafute akifikisha 18 years. Lakini wacha niseme tu
Alishafikisha.
nasikia tu kulia.
Lia.
Sababu kuna jamaa mwingine anamdai Muigai Junior. Sasa unaona sasa hapo sina chance. Na nishaoa sasa nashindwa form ni gani.
Lakini hata Muigai nimeona fununu kwa comments baada yake kupost, watu wakisema pia yeye ameoa. Na jana alipost mtu akiwa ameraba akasema ni bibi yake.
Okay, I'm not sure about Muigai sababu unajua mambo na maisha yake hiyo ni yake. Sasa mambo na kuwa hiyo ni yake sijui. So mambo na Muigai.
Labda unaweza tuelezea uhusiano wako na Muigai umekuwaje?
Okay, unajua Muigai tulijuana kitambo, tulikuja kukosania mambo ya Janet. Tulikuja kukosana juu ya mambo na Janet. Unajua ni mwanamuziki. So anachapa kigosho, mimi nachapa kigosho pale za kupiga luku. So tukajuania kwa music lakini tuliachana na yeye urafiki juu ya Joy Janet. Unaona?
Kuna sura mpya leo tunaona ya huyu jamaa ambaye yuko kando yako. Tumezoea kumuona Kachupa kando yako, lakini leo hayuko.
Leo yuko.
Mbona?
Unajua Chokora za Kanairo tunakuwa watu wengi sana. Tunakuwa almost 30 peoples. So huwa na wachange change kidogo kidogo hivi hivi. Sasa Kachupa kwa side nyingine na kuna wengine hivyo hivyo kidogo kidogo. Sasa next time hata hao watakuwa itakuwa na wengine. Sababu Chokora za Kanairo team ni wengi sana. Kuna wenye tulianzia nao sasa ni hawa nyuma nyuma, unaona? Yeah.
Tumekuwa tukiona wasanii na public figures wakitambulisha wapenzi wao, alafu inatokea kuna jamaa ambaye anawa criticize wale ambao wanapost wapenzi wao. Anaitwa Andrew Kibe. Wewe ambaye umekuwa ukipost mpenzi wako, ikitokea Andrew Kibe akwambie wewe umekuwa kafukusui kwa sababu ya kupost mpenzi wako, itakuwaje? Na kwanza kile ambacho anakifanya unahisi kinastahili?
Sasa huyo Kibe huyo ni ufara ako nayo. Hiyo ni umboa kini. Sababu maisha yangu anaiuliza nini? Mambo na bibi yangu hata nikimweka kwangu, kwani alikuwa hapo nikifungua page ndio nimpost.
Hivi hata hajui kuongea, hajui kuongea, anaongea kama mtoto.
Huyo ni fala.
Anaongea kama mtoto. Sasa kuongea mpaka mbele ya watoto kusema ati anaona kademu kakidansi anasikia kumwaga, hiyo ni nini kufikiria?
Yeah. Huyo jamaa anatubeba ufala sana. Kwani ni wasanii tu wanaongea mambo ya wasanii?
Ah, anakuwa na ujinga, anajua na ujinga sana.
Na kuna watu wengi sana wako huku mtaani wanaposti mawaifu zao na waongei.
Eh.
The other day mlifanya show Inooro, eh? Kwa ile show ya Kegosho. Nikaona watu wakisema kwamba nyinyi mnajifanya chokora lakini nyinyi sio chokora na hamjawahi kuwa chokora. Kwa hiyo ile tu mmejibandika ili kujibrand kama chokora. Ni kweli?
Hapana, sisi tulikuwa chokora. Na kwanza mimi niliingia kwa street 207, nikatoka 2019 na maisha yangu yote imekuwa kwa street. Nilitoka 2019. Na sababu sisi tulijulikana kama chokora kupitia hiyo mambo ya kujipakapaka hivyo kama chokora, that's why tukaamua kukaanga hivyo.
Eh.
Nimeona wasanii wengi wa gospel wanafanya events, Thanksgiving. Labda nyinyi kama Chokora Nairobi mko na plani yoyote ya kufanya events?
Hapana, hatuna plan yoyote hata moja.
Hatuna plan.
Si kwanza tunataka kwanza tu relax hivyo. Tu relax kidogo, tutafanya event baadaye.
Eh, ni ukweli.
The other day mlisema kwamba kuna jamaa Mokorino ambaye ni msanii mkubwa aliwaita show.
Eh.
Alafu akafail, hakuwalipa na aliwaeka sana njiani.
Eh. Mm.
Watu wanaomba kama mnaweza sema ni nani huyo au anafanya kwa runinga gani au show yake inaitwaje?
Ah, huyo hatuwezi sema mambo yake juu, unajua alikosea sana.
Hatuwezi sema lakini alikosea. Unajua asi anajijua venye alifanya.
What really happened?
Eh?
Nini ilifanyika?
Alifanyaga hivi, alituitia event kwanza.
Eh.
Unajua hiyo siku kwanza kuna event nyingine tulikuwa tunaenda, akatuma tusiende.
Tulienda event
Akatuita event na huku Murang'a. Akatuambia tuende event yake. Tukaenda tukashinda huko hata lunch hawezi buy.
ni Thika, ni Thika bana.
Na huu nione hizo side za Thika.
Eh.
Alafu tukienda hata Kiruma hakuna.
Tunaumwa na mbaru.
Alafu huyo jamaa jioni akatuambia ati tushukie pale Witeithie. Tukishukia pale Witeithie jamaa kazima simu. Kumpigia asubuhi anatuambia si nyinyi ni nani tukomee chokora za Kanairo mnadai aje. Sasa jamaa kumwambia hivyo.
Eh.
Huyo jamaa kwanza
Anajifanya ati hatujui kwa nini na ni alikuwa ametuita.
Anafanya kazi kwa TV kubwa. Anafanya kazi kwa TV kubwa.
Ni msanii mkubwa.
Ah, fanyagi hata kwa TV kwanza.
Hawafanyi kwa TV.
Lakini ni msanii mkubwa sana. Ni mtu anajulikana, ni venye tu huwezi taka kuchomea mtu. Sababu unajua time ya mtu, kuna time hata sisi inafikaka tunachomewa na tuwezi taka kuchomea mtu. Lakini yeye mwenyewe anajijua.
Anajijua.
Anajijua tu.
Eh.
Lakini alikosea sana na mimi pangu nilimsamehea tu hivyo, lakini hiyo kitu inarurumuka.
Tunampigia simu.
Ni mnono au ni mslimu?
Kama huyo jamaa, acha niseme tu hivi, ni Muslimu. Alikuwa mnono lakini akioa akasilimu.
Tumeona Martha Hinga alisema kwamba leo anakuja huku.
Hatutamtaja.
Kesho unatarajia nini? Kwa sababu tumeona umechachisha na umetoa pesa zako pale.
Sasa hiyo ni mashughuli zake. Sasa huyo madha, unajua Martha Hinga anaga adabu hata kidogo.
Na unasema ulimwombea peji kafungwa.
Kwa hiyo huyo ni fala man.
Kwanza huyo hatumtabui huyo. Huyo. Huyo kwanza wakati tutamjua sura.
Sababu kuna kitu mimi nasemaga hivi, huyo mtu anashughulikaga, alafu ajulikanagi ama ni madhi ama ni kibuda.
Tutamnyonga. Mm.
Huyo mtu anakaa akili mzuri sababu sasa anaanikaka wasanii na kuna watu wengine wako huko anakataa kuchukua watu wengine waanike kwa nini?
Mm.
Mambo ni wasanii tu anashida akiwaanika.
Na ni wasanii wa gospel tu.
Si ashughulike na maisha yake.
Hata tutampea heshima wakati atajitokeza aseme ndio. Unajua tutataka kumjua sana huyo. Mi hata kitu yenye naweza mwambia ni aseme mimi ndio Martha Hinga. Tutambu, unajua tunatambua mafara kwanza kama machokora.
Kwanza akaunti yake ilifungwa.
Hawa watu wenye wanajifanya kichwa mbaya, kichwa mbaya, hao ni wasee wenye tunaweza tambua sana.
Kama
So ajitokeze kama sisi venye tunasimama kama chokora za Kanairo.
Lakini huyo mtu
Aseme yeye ni Martha Hinga na yeye kazi yake ni ya kuharibia wasanii jina, na bado tutamtambua, hiyo ndio wira yake.
lakini huyo mtu anakuwa kama shetani.
Akaunti yake ilifungwa kwanza, ziwaambiage. Ni shetani.
Tutamwombea.
Sababu anaenda kama upepo.
Ni shetani.
Unashindwa mlikuwa mnakunywa
Saa hii ako Bruce Springs, saa hii ako Ruiru. Na saa ingine ako huko chini.
unasikia hadi usikia hadi ukivuta bangi pale anakuona na mko wawili.
Ai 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 ai. Ako na maspai, ako na maspai.
Huyo ni shaitani, huyo ni shaitani.
Ni maspai. Jaido bana.
Sasa asante Chokora.
Gori.
Iko sawa.